بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1447 katika silsila ya durus za sira ya MTUME MUHAMMAD ﷺ, tuendelea kuzungumzia matukio yaliyotokea katika ghazwatu Bani al-Mustaliq au al-Muraisi'. Katika matukio makubwa ambayo wanafiq waliyazua katika vita hivi ni jambo la kumsingizia na kumzulia uongo mkubwa sana Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Na tulianza kulizungumzia tukio hili mpaka kufikia habari ya tukio hili kumfikia muhusika ambaye ni Aisha radhiyallahu anha. Sababu tulitaja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake na rehma zake kwa Ummul Mu'minin Aisha ni kuwa aliporudi kutoka katika vita hivi alipatwa na maradhi, akawa hatoki nyumbani, hajui kuwa Madina yote yachemka, wanafiq waeneza habari kuhusu Aisha radhiallahu anha kumsingizia kuwa amefanya uchafu. Na katika wale walioshikilia bendera katika kueneza habari hizi Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rasul munafiqin. Aisha radhiallahu anha hana habari yoyote mpaka ikapita mwezi mzima, hajui chochote, ila kama anavyoeleza mwenyewe kuna mambo alikuwa ameyazoea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapokuwa mgonjwa alikuwa hayaoni. Ule upole aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake haukuonekana. Almuhim, mpaka habari zikamfikia kupitia mama yake Mistah. Na hili suala tumelieleza katika kikao kilichopita. Tumeeleza wa Aisha radhiallahu anha alikwenda kutaka kuhakikisha habari hizi kwa baba yake na mama yake. Alipofika kule akauliza, kwa kifupi akahakikisha kuwa hizi habari ni kweli, na hili jambo likamtia huzuni sana na dhiki sana. Na baba yake akapata habari kuwa sasa hivi Aisha radhiallahu anha amepata habari kuwa azungumzwa Madina kwa jambo ambalo ye mwenyewe hana habari nalo mwezi mzima. Kuanzia mwanzo wa hiki kisa anaeleza ni Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha. Katika maelezo kuna jambo likatokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu, Hajui ghaibu isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atamjuza. Lau kama angelikuwa yajua ghaibu, angelijua kwa hizi habari za uongo. Hajui ghaibu. Kwa hili jambo pia likawa lamtia dhiki katika moyo wake. Qalat Aisha radhiyallahu anha, thumma da'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Ali ibn Abi Talib wa Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma حين استلبث الوحي يستأمرهما في فراق أهله. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Ali ibn Abi Talib ibn ammi yake na aliyemuoa binti yake Fatima, na akamuita Usama ibn Zaid. Na Usama ibn Zaid wakati huo akishauriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kijana mdogo chini ya miaka 20, lakini namna walivyolelewa masahaba walikuwa ni watu wana busara sana, wana busara na hikma. Leo huwezi kumuita kijana wa chini ya miaka 20 ukamshauri katika mambo makubwa kama hayo, atakwambia maneno hayaingia akilini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Ali radhiyallahu anhu, akamuita na Usama, akawataka ushauri, sababu wahi ulichelewa sana kushuka, hana habari, hajui. Kwa hiyo akawataka ushauri juu ya suala, je, nimwache Aisha ama mvipi? Nifanyeje? Mwanipa ushauri gani nyinyi? Qalat Aisha, sema fa amma Usama ibn Zaid fa ashara ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam billadhi ya'lamu min bara'ati ahlihi wa billadhi ya'lamu lahum fi nafsihi min alwuddi. Ama Usama ibn Zaid yeye akamshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile anachokijua katika usafi wa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa hili jambo ni uongo, haiwezekani kutokea kwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yuwajua yale mahaba yaliyoko baina ya Mtume sallam na wake zake. Faqala ya Rasulullah ahluka wama na'lamu illa khaira, ni mke wako kaa naye, hatujui sisi kuhusu wake zako isipokuwa kheri. Haya maneno ya uzushi tu. Wa amma Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu faqala, ama Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yeye akasema, ya Rasulullah, lam yudayyiq Allahu alayka wan nisa'u siwaha kathir wa in tas'al al-jariyata tasdukka. Allah hajakutia kwenye dhiki ya Rasulullah, wanawake wako wengi, bimaana fanya nini? Achana naye. Watakuoa nenda kaoe mwanamke mwingine, huyu achana naye. Mtu aweza kushtuka akasema, ah, mbona Ali akatoa ushauri huu? Ali ibn Abi Talib alitizama hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile dhiki aliyokuwa nayo, na ni moja katika mawili, imma abakie katika hali ya dhiki ile aliyokuwa nayo, au aachane na mke wake angalau impunguzie ile dhiki aliyokuwa nayo. Kwa akachagua akhafu dhararain, yote ni madhara, lakini afadhali kule kumwacha kuliko kubakia naye. Kumwacha ni dhiki, lakini akishamwacha angalau atapunguza ile dhiki yake katika moyo wake, na kubakia naye ni dhiki zaidi. Kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu warda akamuonea huruma Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile hali aliyokuwa nayo, akamuishiria kwa ushauri huu kuwa achana naye, wanawake wako wengi, oa mwingine. Na ukimuuliza kijakazi, amkusudia Barira ambaye alikuwa ni kijakazi Wa Aisha radhiallahu anha yuko ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye aliyekuwa msaidizi wa Aisha radhiallahu anha katika shughuli zake za nyumbani. Muulize yule atakupa habari. Ali ibn Abi Talib amshauri Mtume sallallahu hayo. Qalat fadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Barira, Mtume sallallahu akamuita Barira radhiallahu anha. Faqala ay Barira, hal raaiti min shay'in yuribuki, kuna kitu umekiona kwa mke wangu Aisha kinachokutia shaka wewe? Qalat Barira, la walladhi ba'athaka bilhaq, la wallahi, naapa kwa yule aliyekutumiliza wewe kwa haki, ma raaitu alaiha amran ughmisuhu alaiha, sijaona jambo lolote kwa Aisha ambalo nitamtia aibu nalo. Ni mtoto ambaye yuko sawa kabisa na mimi naishi naye, sijaona chochote cha aibu kwake. Ma raaitu alaiha amran ughmisuhu alaiha akthara min annaha jariyatun hadithatu sinni tanamu an ajini ahliha, isipokuwa ni mtoto mdogo, umri wake mdogo, wakati mwingine ukandaunga hivi kisha akalala, akapata usingizi maskini akalala. Alikuwa mtoto mdogo. Fatati dajinu fatakuluhu. Sasa kuna kibuzi kilikuwa kimezoea kuingia nyumbani pale, yuaje yuwala ule unga yuenda nao na yeye alala pale. Basi hilo lilikuwa si aibu. Fantaharaha ba'd ashabihi faqala asduqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika masahaba Mtume sallam akamkemea na kumwambia sema ukweli, mwambie ukweli Mtume sallam, hatta asqatu laha bihi, mpaka wakafikia hali wakamwambia wazi wazi, hebu sema wewe, Aisha amefanya jambo kadhaa, kwa kutaja lile jambo. Faqalat subhanallah subhanallah, akashtuka kwa yale maneno aliyoambiwa. Wallahi ma alimtu alaiha illa ma ya'lamu as-sa'ighu ala tibri adh-dhahabi al-ahmar, wallahi mimi simjui Aisha isipokuwa kama vile yule anayeshughulika na kazi ya dhahabu, sonara, namna anavyoijua dhahabu, mimi namjua Aisha radhiallahu anha. Haijatokea wala hajafikiria kitu kama hicho. Na huku Safwan ibn Mu'attal ambaye asingiziwe ili jambo, habari pia hana, yeye mwenyewe hana habari hizo. Wabalagha al-amru ila Safwan ibn Mu'attal radhiyallahu anhu, habari zilipomfikia Sufyan ibn Mu'attal radhiyallahu anhu, faqala subhanallah wallahi ma kashaftu kanafa untha qattu. Huyu bwana akasema subhanallah, sijawahi mimi kumkaribia mwanamke yeyote maisha yangu, hata kuoa hajaoa, hajawahi, sijawahi mimi kunyanyua nguo ya mwanamke maisha yangu kabisa, siyajui haya. Lakini akasingiziwa hili jambo. Hili jambo lilipozidi, faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-minbari faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya mimbar, masahaba wamekaa chini, akasema ya ma'shar almuslimin, enyi mkusanyiko wa Waislamu, man ya'dhuruni min rajulin qad balaghani adhahu fi ahli baiti, ni nani atakayeninusuru mimi dhidi ya huyu bwana ambaye amefikia udhia yake mpaka kunifikia ndani ya nyumba yangu. Kwa Mtume salama alikuwa akiudhika na hili jambo, na hapa anayemkusudia ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Udhia wake umefikia mpaka kuniingilia ndani ya nyumba. Na hivi ndivyo ilivyo na watu wa batil. Watu wa batil watafuta njia yoyote kumchafua mtu wa haki, hata ikifikia kutaja mambo ambayo ya ndani ya nyumba ya mtu, wala hawajali. Ili hawajali, waweza kusingizia jambo lolote. Yani silaha yoyote waliokuwa nayo ya kukuchafulia wewe jina wataitumia. Na ndio maana hapa yatakikana walinganizi wa sunna wachunge sana watu wa bid'a, wachunge sana. Yani Ni kama watembea kwenye ardhi imejaa miba, kwa sababu mfano wao ni kama mfano wa wale ambao Muislamu akiteleza, kwa mfano, wa alaikum salam, Muislamu akateleza na kukosea, ukasikia ndio Uislamu huo, Uislamu ndio wafundisha hivyo. Ah, si yule mtu. Sasa hawa wanafiki walikuwa watafuta njia yoyote wamtie dosari nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kwa kusema uongo. Na ndivyo walivyo wa mabwana. Yani wewe za kumuona mtu wa batil amekaa kwenye muhadhara amzungumzia mke wa mtu, unaona akili zake timamu hizo? Sasa hata kama kwa mfano mtu wamchukia kiasi gani, mambo yake ya maisha yake hasa wewe watakia nini? Watakia nini kuingilia maisha ya mtu? Wewe zungumzia yale yanayofungamana dawa, lakini wakaingia kule. Sasa mfano wao ni kama hivi, kwa sababu aslan ahlul bid'ah wamefanana na wanafiq wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema Fudail ibn Iyad, idha ra'aytu rajulan min ahli sunna fakaannani ra'aytu rajulan min sahabati rasulillah, wa idha ra'aytu rajulan min ahli albid'ah fakaannama ra'aytu rajulan min almunafiqin. Sababu akhlaq zao zimefanana hivyo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya mimbar anasema, ni nani atakayeninusuru mimi juu ya mtu ambaye udhia wake umefikia mpaka ndani ya nyumba yangu? Fa wallahi ma alimtu ala ahli illa khaira, wallahi mimi sijui kuhusu watu wangu wa nyumbani isipokuwa khairi, yani mke wangu. Walaqad dhakaru rajulan, yani Safwan ibn Mu'attal, ma alimtu alayhi illa khaira, na mimi sijui kuhusu Safwan isipokuwa khairi. Wama kana yadkhulu ala ahli illa ma'i, na hajawahi kuingia ndani ya nyumba yangu isipokuwa pamoja na mimi. Aliposema hivyo Mtume sallam, faqama Sa'd ibn Mu'adh. Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu akasimama kwa ghera, sababu hili jambo limemudhi kwa Mtume sallam audhiwa kiasi hiki. Faqal Sa'd ibn Mu'adh akasema, ya Rasulullah, ana a'dhuruka minhu, ya Rasulullah, mimi nitakusaidia dhidi yake huyu mtu. In kana min al-Aus darabtu unuqahu, ikiwa ni katika kabila langu la Aus. Sababu Saad ibn Muadh ameyasema maneno hayo kwa sababu yeye ndiyo alikuwa sayyidu kabilat Aus, ndio alikuwa anaheshimiwa katika kabila la Aus. Kwa hivyo akatoa hukumu ambayo haina shaka, jazama bil hukm, na kuwa mimi nitaitekeleza. Ikiwa ni katika kabila langu la Aus, mimi nitakukatia kichwa sasa hivi. Niambie ni yupi? Mimi niko tayari ya Rasulullah, nammaliza sasa hivi. Ti mtu wangu wewe hata usifanye kitu, mimi nitammaliza. Saad ibn Muadh, ya Rasulullah, ana a'dhuruka minhu, in kana min al-Aus darabtu unuqahu. Makhurafi bwana hawajui sira bwana. Lakini tukifanya maulidi tutasoma sera, sera. Jua sera nyinyi. Mwajua sera ya Mtume sallam. Nyinyi mwacheza chakacha kwenye maulidi na kuteza viuno na mabega, basi hiyo tu. Sera kubwa utakayoona pale, basi yule bwana ni katika familia hii na yule bwana tumzungumzia Mtume hapa. Nyinyi zungumzeni vita alivyopigana Mtume sallam, ampigana kwa nini? Zungumzeni da'wa ya Mtume sallam, alilingania katika nini? Pale pale kwa fanywa shirki wakati kuzungumza sera ya Mtume sallam, pale pale kwenye maulidi zao wazungumza maneno ya shirk akbar wakati yazungumziwa sera ya Mtume sallam, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote alingania katika tauhid na kukataza shirk. Sasa mmoja katika makhurafi ndio akasema maneno yale mnaoyajua nyinyi, sema kuwa babake ni mbora kuliko Saad ibn Muadh. Saad ibn Muadh huyu labda Saidi kama Saad. Wajua kuna tofauti baina Saidi na Saad. Huyu ni Saad, huyu takuwa babako mbora kuliko Saad. Ah, jamaa bwana na maneno ya kuudhi kweli, kama wanafiki vile. Huyu Saad ambaye amesimama hivi na Mtume sallam, huyu utamfanisha na nani katika watu wa sasa? Afu basi kitu kibaya ni kuwa afananishwa huyu sahaba Mtu aseme bora kuliko huyu sahaba, alafu khurafi. Sasa hiyo hata mimi na wewe ukifananishwa na khurafi ukubali. Mimi khurafi akwa ni michizi. Huwezi kubali kufananishwa na khurafi wewe. Mtu akwambia wewe kama yule khurafi, mimi sikubali mimi. Hapo hapo nitakujibu. Mimi kama khurafi wewe una wazimu wewe. Mimi nashika ngoma napiga. Kwani mimi mwanamke? Mimi mwanamume bwana. Utanifananisha vipi na mtu mukhannath? Anajifananisha na mwanamke. Maneno ya kuudhi sana. Na ikiwa Saad arshi ya Allah ilitetemeka alipofariki na kufanya kazi yoyote, kwa sababu wewe hujui sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akazungumza yale maneno. Allah asitukutanishe na watu, la tatamanna liqa al-adu. Lakini mimi ningetafuta kiatu changu kule kiliko, ningempiga kiatu cha kichwa huyu, angekoma kuwazungumza vibaya masahaba mbele za basi kiatu kimoja tu cha kichwa, kisha siku nyingine usisimame hapa, haya ondoka hapa, ondoka hapa. Saad ibn Muadh amwambia maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe wafikiria mtu ni mchezo kusimama kusema maneno kama hayo? Yani yuko tayari ndugu zake akate kichwa mtu kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana min ikhwanina min al-Khazraj, na ikiwa si katika Aus ni katika Khazraj, hawa ndugu zetu tulioko nao hapa Madina, sababu walikuwa Aus na Khazraj. Amartana fafa'alna amraka, niamrishe mimi nitatekeleza amri yako, unavyotaka mimi nitakufanyia. Lakini hili hapa ikawa ameingilia kabila lingine, pale azungumza kabila yake, sasa hapa ameingilia kwingine. Qalat Aisha radhiyallahu anha, Aisha radhiyallahu anha sema faqama Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu, upande wa pili akasimama Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu, sayyidul Khazraj. Wa kana qabla dhalika rajulan salihan, na kabla hapo alikuwa ni mtu mwema wa kheri, sikuwa mbadilika la. Lakini Waarabu walikuwa na ukabila, na hili jambo likiguswa tu pale basi wewe waweza kushangaa. Wewe hujaona mtu mkabila kama Mwarabu akigeuka akiwa mkabila, a'udhu billah, yuwasahau kila kitu. Sasa ingine ni mtihani, yaweza kutokea mtihani. Saad ibn Ubada alipomsikia Saad ibn Muadh akizungumza yale maneno, hili jambo likamgusa kuwa huyu mbona wataja Khazraj. Aisha sema alikuwa mtu mwema kabla ya hapo, walakin ihtamalathu alhamiyya, alhamiyya yani ule ukabila wake, yani kidogo akateleza katika hili. Faqala li Sa'd ibn Muadh kadhabta la'amru Allah la taqtuluhu wala taqdiru ala qatlihi. Hapo umekosea baba, hutomuua wala huwezi kumuua. Kama angelikuwa nsema yeye mwenyewe tangu na mwanzo sawa, yani Saad ibn Ubada, lakini kwa kuwa amemtaja na huyu ni katika wale wanaoheshimiwa katika kabila lile, ni kama kuhami, yani hauwezi kufanya chochote wewe, ni sisi ndio tukitaka tutafanya. Ikawa kutokea mzozo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqama Usaid ibn Hudayr radhiyallahu anhu wa huwa ibn ammi Sa'd ibn Muadh radhiyallahu anhu. Usaid ibn Hudayr alikuwa ni ibn ammi yake Sa'd ibn Muadh aliyetamka yale maneno ya mwanzo. Akasimama, faqala li Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu. Sa'd ibn Ubada aliposema yale maneno akasimama Usaid ibn Hudayr, faqala kadhabta la'amru Allah lanaqtulannahu. Ile dhiki aliyokuwa nayo sisi tutamuua, yana kusudia Abdullah ibn Ubay. Fa innaka munafiqun tujadilu 'anil munafiqin, wazi wazi mbele yake, wewe ni munafiq tena watetea wanafiq. Na alikuwa si munafiq Saad ibn Ubada alikuwa si munafiq, lakini kwa ile dhiki walikuwa, ile hali ilikuwa hali nzito. Hapa kuzungumziwa ardhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatathara au fatathawara alhayyan al-Aus wal-Khazraj hatta hammu an yaqtatilu, wakaanza kujibizana Aus na Khazraj mpaka wakakaribia kupigana ndani ya msikiti wa Mtume sallam. Wa Rasulullah sallam qa'imun ala al-minbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akiwa amesimama juu ya mimbar, falam yazal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhaffiduhum hatta sakatu wa sakata. Mtume sallam akatumia hikma kusije kukatokea vita baina ya masahaba, kukazuka mambo yale ya zamani baina ya Aus na Khazraj, akawatuliza mpaka wakanyamaza, na yeye akanyamaza. Aisha radhiallahu anha katika hali kama hii qalat famakathtu yawmi dhalika kullahu la yara'u li dam'un, nikabakia siku yangu ile machozi hayakatiki kwa huzuni alikuwa anao Aisha radhiallahu anha. Wala aktahilu binaumin, na usingizi pia sipati. Qalat fa asbaha abawaya indi وقد بكيت ليلتين ويوما لا أكتحل بنوم ولا يرقأ لي دمع. Asubuhi wakaja babangu na mama yangu Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu na mamake Aisha radhiallahu anha, wakaja katika nyumba ya Aisha. Asema na mimi nishalia siku mbili, masaa 48 na mchana wake silali, siku mbili hizo, mchana na usiku, sionji usingizi wala machozi hayakauki. Yadhunnani anna albukaa faliqu kabidi, wazazi wake wanahakika kwa huyu kile kilio kitamua kwa namna alivyokuwa na dhiki. Fabainama huma jalisani indi wa ana abki, walivyokuwa pale kwangu mimi nimekaa pale nalia. Fasta'dhanat alayya imra'atun min al-ansar, fasta'dhanat alayya imra'atun min al-ansar fa'adhintu laha. Aisha radhiallahu anha akaomba ruhusa na mmoja katika wanawake wa Kiansar, akamruhusu kuingia akiwa yeye walia. Qala fajalasat tabki ma'i, yule mwanamke hakusema kitu, akaingia na yeye akaanza kulia pamoja na Aisha radhiallahu anha ili kumtuliza moyo wake apate utulivu. Na hili jambo Aisha radhiallahu anha hakulisahau katika maisha yake. Na hivi ndivyo ilivyo, mtu yoyote anaposimama na ndugu yake katika hali nzito hawezi kusahau ile hali aliyokuwa nayo nzito na namna ndugu yake alivyosimama na yeye. Ka'b bin Malik radhiallahu anhu ardha, alipobashiriwa tauba, akiingia msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika masahaba akasimama na kwenda kumpokea Ka'b bin Malik na kumpongeza juu ya tauba yake iliyokubaliwa. Ka'b bin Malik asema, siwezi kusahau yule bwana aliyesimama kuja kunipongeza wakati watu wote walikuwa wamekaa. Na huyu mwanamke akaingia kwa Aisha radhiallahu anha aliye tu, wala hakusema chochote. Fabaina nahnu ala dhalika dakhala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasallama thumma jalas. Tukiwa katika hali kama hiyo, akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasalimia kisha akakaa. Walam yajlis indi mundu qila ma qila qablaha, na Mtume salama asema Aisha hajawahi kukaa kwangu kutoka yale maneno yalivyokuwa yakizungumzwa. Waqad labitha shahran la yuha ilayhi fi sha'ni, Mtume salama amekaa mwezi mzima haletewi wahi kuhusu Aisha, ulikuwa ni mtihani mzito sana. Qalat fatashahada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina jalasa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatashahadi, ahamida Allah wa athna alayhi, katanguliza hamdi kisha akasema amma ba'd ya Aisha Innahu qad balaghani anki kadha wa kadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ewe Aisha, mimi nimefikiwa na amri kadha wa kadha. Hakumtajia kitu, kuna amri imenifikia. Fa in kunti bari'atan fasayubarri'uki Allahu, ikiwa wewe hujafanya chochote basi Allah subhanahu wa ta'ala atanteremshia wahi na kukusafisha kabisa kutokana na hizi tuhma. Wa in kunti almamti bidhanbin fastaghfirillaha wa tubi ilayhi, na ikiwa umefanya kosa basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala istighfar na utubie. Fa innal abda idha i'tarafa bidhanbihi thumma taba ila Allah taba Allahu alayhi. So mja akifanya kosa akakiri kosa lake akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe. Maneno haya yalimuumiza sana Aisha radhiallahu anha. Qalat falamma qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maqalatahu qala sadam'i hatta ma ahissu minhu qatratan. Alipomaliza kusema haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam, machozi yalisita, yalisimama mpaka sihisi machozi yakinitoka tena hata tone. Faqultu li abi, babangu kupale, nikamwambia ajib Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fima qal, ewe baba yangu mjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maneno aliyosema. Faqultu li ummi, faqal Abu Bakar kajibu, wallahi ma adri ma aqulu li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi hata sijui nimjibu nini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat faqultu li ummi ajibi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fima qal, nikamwambia mama yangu mjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam kila alichokisema. Qalat ummi ma adri ma aqulu li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi sijui nimwambie nini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqultu wa ana jariyatun hadithatu as-sinni la aqra'u kathiran min al-Qur'an. Aisha radhiyallahu anha akatanguliza udhuru wake, sababu hapa mbele atataja kisa cha Yaqub baba yake Yusuf alayhi salatu wassalam. Kwa akasema mimi nilikuwa bado ni mtoto mdogo, sijahifadhi kiasi kikubwa katika Qur'an, lakini nikasema haya, inni wallahi laqad alimtu laqad sami'tum hadha alhadith hatta istaqarra fi anfusikum wa saddaqtum bihi, mimi wallahi najua mmesikia maneno haya yameenezwa mpaka yakatulizana katika nafsi zenu mkayaamini. Fala in qultu lakum inni bari'atun wallahu ya'lamu anni minhu bari'a, nikisema mimi kuwa sijafanya hili jambo ni baria, bimaana niko innocent, sijafanya chochote, na Allah yuwajua kuwa mimi ni baria, sijafanya chochote, ni msafi. La tusaddiquni bidhalika, hamtoniamini hata nikiwaambia hayo. Wala in i'taraftu lakum biamrin, na ikiwa mimi nitakiri jambo, akusudia lile jambo lilosingiziwa, wallahu ya'lamu anni minhu bari'atun, na Allah yuwajua kuwa mimi niko mbali na jambo hili, la tusaddiquni, mutaniamini nikiwaambia mmefanya na sijafanya. Wallahi ma ajidu lakum mathalan, wallahi sipati mfano wa kuambia. Aisha sema waltamastu isma Yaqub falam aqdir alayhi, nikatafuta jina la babake Yusuf nilikuwa bado sijajua, kama sikuweza kulihudhurisha. Illa akasema illa qawla abi Yusuf hina qal, kama maneno aliyozungumza baba yake Yusuf aliposema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Aisha radhiallahu anha akajibu kwa jawabu hili, fasabrun jamil, min tasubiri, Allah atadhihirisha hili jambo. Qalat thumma tahawwaltu fattaja'tu ala firashi, kisha nikageuka nikajilaza katika tandiko langu. Wa ana hinaidhin a'lamu anni bari'a wa anna Allah yubarri'uni bibara'ati, na mimi najua wakati ule kuwa mimi sijafanya chochote na Allah subhanahu wa ta'ala atalidhihirisha hilo kuwa mimi sijafanya chochote. Walakin wallahi ma kuntu adhunnu anna Allah munzilun fi sha'ni, walakin wallahi Ma kuntu adhunnu anna Allah munzilun fi sha'ni wahyan yutla, sikutarajia kuwa mfano wangu mimi mtu mdogo kuwa Allah atateremsha Qur'an kwa ajili yangu. Wala sha'ni fi nafsi kana ahqar min an yatakallama Allah fiya biamrin yutla, na jambo langu katika nafsi lilikuwa ni dogo sana, yani sikutarajia kuwa Allah atazungumza kuhusu mimi kile kitakachokuwa chasomwa katika Qur'an. Walakin kuntu arju an yara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi an-nawmi ru'ya yubarri'uni Allah biha, mimi nilikuwa natarajia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataota ndoto. Allah subhanahu wa ta'ala katika njia alizokuwa akiwapa wahi mitume wake ni ndoto. Kwa hivyo mimi nilikuwa natarajia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataota ndoto, kisha khalas ataambiwa kuwa Aisha hajafanya kitendo. Fa wallahi ma rama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala kharaja ahadun min ahli albayti hatta unzila alayhi. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuondoka pale wala hakutoka yeyote katika watu wa nyumbani mpaka akateremshiwa aya za suratu An-Nur. Fa akhadhahu ma kana ya'khudhuhu min al-buraha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiteremshiwa wahi, hali yake hubadilika, hupatwa na mfano wa homa, akawa atokwa na jasho, hatta innahu la yatahaddaru minhu mithlu aljumani min al-araqi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikiteremka mfano wa lulu, yani kwa ukubwa wa yale maji ya jasho yanayomtoka Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoteremshiwa wahi. Sababu wahi ni mzito, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Qala wa huwa fi yawmin shatin, hata katika siku ya baridi alikuwa akitokwa na jasho sana. Min thiqali alqawli alladhi yanzilu alayhi, kwa uzito wa yale maneno anayoteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat fa amma ana hina ra'aytu min dhalika ma ra'aytu, ama mimi Aisha nilipomuona Mtume sallama ile hali yake aliyokuwa nayo, fa wallahi ma fazi'tu wala balaitu qad araftu anni bari'a, wala sikuwa na hofu mimi wala sikujali lile jambo, sababu mimi najua mimi niko msafi kabisa na kile kitendo nilichosingiziwa. Wa anna Allah azza wa jalla ghairu dhalimi, na kuwa Allah hatonidhulumu mimi. Wa amma abawai, ama baba yangu na mama yangu sasa, fawalladhi nafsu Aisha biyadihi ma surriya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta dhanantu latakhrujanna anfusuhuma. Abu Bakr as-Siddiq na mkewe walikuwa na hofu wakidhani ikiwa ni kweli. Kwa mfano, kwa Mtume sallama wahi ulipomaliza kuteremshwa kwake, niliona babangu na mamangu watakufa kwa ile hofu, lakini mimi hata sina wasiwasi. Lakini wao niliona kama watakufa faraqan min an yatiya min Allah tahqiqu ma qala an-nas, kwa kucha na kuogopa isije Allah akaleta habari ya yale watu walikuwa wakiyasema. Falamma surriya an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam surriya anhu wa huwa yadhaku. Mtume sallallahu alayhi wasallam ule wahi ulipomaliza kushuka kwake akarudi katika hali yake ya kawaida. Alirudi katika hali yake huku yuwacheka alayhi salatu wassalam. Fakanat awwalu kalimatin takallama biha an qal, neno la kwanza kabisa alilozungumza Mtume sallam akasema, ya Aisha, amma Allahu azza wa jalla faqad barra'aki. Ewe Aisha, amma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amekuweka mbali kabisa na kile kitendo, kutakasa kabisa. Faqalat ummi qumi ilayhi, mama yangu akaniambia ili kumshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hii bishara, Simama nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha kwa kuwa ili jambo alisimama nalo peke yake na lilikuwa lamtia huzuni na dhiki, qalat faqultu wallahi la aqumu ilayhi wala ahmadu illa Allah azza wa jalla, wallahi sisimami kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala simhimidi na kumshukuru isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. وأنزل الله تعالى، الله كترم شيء آية: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Na huyu anayekusudiwa hapa alladhi tawalla kibrahu minhum ni Abdullah ibn Ubay bin Salul. Allah sema lahu adhabun adhim, huyu ana adhabu kubwa kesho siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Kisha akasema إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. Hizi aya kuanzia aya 11 mpaka aya 20 zimeshuka kwa ajili ya hili jambo alilosingiziwa Aisha radhiallahu anha. Leo zasomwa katika swala za Waislamu hizi aya kumweka mbali Aisha radhiallahu anha na tuhuma waliomtuhumu wanafiki. Sasa jambo lishakuwa wazi, yani watu wakafahamu kuwa Aisha radhiallahu anha baria, yuko innocent, hili jambo yuko mbali kabisa nalo. Wale waliosema sasa kuwa kumefanyika kadha kumefanyika kadha, Allah subhanahu wa ta'ala katika mwanzo wa suratul Nur, wale wanaowasingizia wenzao kuhusu jambo hili chafu la zina bila ya kuwa na mashahidi wanne, Allah subhanahu wa ta'ala asema fajliduhum 80 jalda, wapigwe mijeledi 80. Na aya zishashuka, na wako katika masahaba ambao ni watu wema, lakini hii fitna ilipokuja wakateleza, wakawa wayazungumza haya maneno. Na hapa ndio litafuata tukio la iqamatul haddi ala man ashaa hadith al-ifki, kusimamishiwa haddi kwa wale walioeneza huu uongo. Sababu wanafiki waliweza kuwakinaisha hata wema katika masahaba wa Mtume salama kuwa hili jambo ni kweli. Na hapa ndio tuona hatari, hatari kubwa sana ya mtu kusikiliza uvumi, qila waqala, hiya sei. Ukiulizwa sema mimi nasikia watu wasema, nasikia mimi hii mambo nasikia, wachana nayo. Kuwa na uhakika wa lile jambo. Alafu ikiwa jambo alikuhusu hakuna faida utapata kulizungumza. So hili ni funzo kubwa sana tumelipata hapa, funzo kubwa sana. Kwa tutaeleza insha Allah taala katika vikao vitakavyokuja biidhnillah taala yale yaliyotokea baada ya kushuka hizi aya tukufu na kuwa Aisha radhiallahu anha msafi kabisa. Lakini hapa napenda kugusia hukumu ya kisheria ya yoyote ambaye amzungumza vibaya Aisha Akamtuhumu kwa tuhuma hii baada ya hizi aya kushuka za Qur'an, hukumu yake huyo mtu ni kafir, ashatoka katika Uislamu. Kwa kukitokea mtu yoyote katika Waislamu akamsingizia Aisha jambo hili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemsafisha kuwa hanalo kabisa, atakuwa amekadhibisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huyo atakuwa amekufuru na kutoka katika Uislamu. Na ndio maana tusema mashia si Waislamu wala si ndugu zetu, sababu hata hili pia wao mpaka leo wako katika dhehebu la Abdullah ibn Ubay bin Salul. Mashia madhehebu yao ni Abdullah ibn Ubay bin Salul katika suala hili mpaka leo. Na ndio maana tunasema hawa si ndugu zetu, hawa si Waislamu kamwe. Hata akaja na mlemba mkubwa kama tairi ya tuktuk kwenye kichwa chake, amevaa kilemba utafikiri kavaa tairi kwenye kichwa, si Muislamu anayemtukana Aisha radhiallahu anha, hajakuwa Muislamu. Wallahu musta'an. Kifupi, mpaka kufikia hapa ndiyo tukio lililotokea linalojulikana kama qissatul ifk, sababu ni uvumi na uzushi, uongo mkubwa sana waliouzua wanafiki dhidi ya mama yetu Aisha radhiallahu anha. Mengine.